Sekondari Kinyamwezi wamepatiwa elimu kuhusu hedhi salama na wataalamu mabingwa kutoka Chama cha Madaktari Wanawake Tanzania. Sambamba na hilo, shule hiyo imekabidhiwa taulo za kike 1,000 zilizotolewa na taasisi isiyo ya kiserikali Inatas Foundation pamoja na Iceland Foundation, ikiwa ni sehemu ya maadhimisho ya Siku ya Hedhi Duniani ambayo hufanyika Mei 28 kila mwaka. Akizungumza, kiongozi wa taaluma shuleni hapo ameshukuru taasisi hizo kuwapatia taulo hizo, kwani zitasaidia baadhi ya wasichana ambao hushindwa kuhudhuria masomo wanapokuwa katika kipindi hicho.
Kuna wengine wanatoka mazingira magumu, kwa mtu kwao mwingine hana uwezo wa kununua pedi, wengine tuna uwezo wa kununua pedi. Sasa mtu anapotegemea kule kwao, akija shule anajua labda shule vifaa vinaletwa, pedi nini zinaletwa. Mtu akifika shule hamna pedi, kwa hiyo inakuwa changamoto kwa mtoto wa kike.
Kutokana na changamoto ambazo wasichana hupitia, waliamua kuanzisha klabu maalum ya wasichana Jitambue ili kuzidi kuelimishana wao kwa wao.
Tulivyoanzisha hii klabu ya mtoto wa kike, yani inakuinspire kujitambua na kujielewa, unatakiwa ufanye nini kipindi hiki, uweje, uwe msafi vipi, yani ya kutunza mwili wako, kutunza mazingira, kutunza yani kuwa na nini, kutunza ile sehemu ya kutupia pedi, usitupe pedi ovyo.
Juma Abduli anasema jamii inapaswa kumthamini na kumpa ushirikiano thabiti msichana ili ajisikie fahari kuzaliwa na jinsia ya kike na hususan pale anapokuwa katika kipindi cha hedhi.
Hususan wazazi wanapokuwa na watoto wa kike wanatakiwa wakae nao na waeleweshe juu ya maisha tunayoishi na waeleweshe juu ya utandawazi ya kwamba mwanangu, kuna kipindi utafika utakuwa hivi, kuna kipindi ambacho utafika utaanza kupata hedhi. Basi ile hedhi ni hali au ni sifa ambayo Mungu kampatia mwanamke. Kwa hiyo ni heri akajivunia kuliko mzazi kuwa mkali kwa mtoto na baadaye mtoto kuwa anaona kama vile akimwambia mzazi, mzazi ataanza kumnyanyapaa.
Mratibu wa masuala ya jamii MEWATA Dr. Asha Maita amewahimiza wasichana kuzingatia usafi wanapokuwa katika kipindi cha hedhi ili wasipate maradhi.
Somo la hedhi limekuja kwa uelewa wa watoto wa kike wajue jinsi gani wanapokuwa kwenye hedhi anatakiwa afanye kitu gani na ajikinge na nini, kwa sababu ukiwa mchafu utapata maradhi, na sisi tunakukinga usipate maradhi kwa kukupa elimu. Lakini baada ya hapo, mtoto wa kike ukishapevuka, ina maana wewe saa yoyote unaweza ukapata ujauzito, na anayekupa ujauzito ni mtoto wa kiume. Tumeshuhudia kwamba wanafunzi wawili wamepeana ujauzito, matokeo yake wote wamefukuzwa shule, hawawezi kuendelea na shule.
Vijana hao wamehimizwa pia kuzingatia masomo wanayofundishwa na walimu wao darasani pamoja na kuwatii wazazi na walezi wao kwenye jamii ili waweze kuzifikia ndoto zao.
Kwa hiyo mimi nawasihi sana wanafunzi kwamba tujitahidi sana kufuatilia maelekezo ambayo tunapewa na wazazi na walimu tunapokuwa mashuleni. Naona taasisi mbalimbali ambazo tumekuwa nazo hapa, Kinatas Foundation, Iceland Foundation, Glorious Foundation, wote wamefika hapa kutokana na kujituma na kujiamini kwao. Wanafunzi wengi tunakosa kujiamini, tunakosa kujituma, na ndio maana tunakuwa hatufanikiwi. Sasa mimi nawaomba sana wanafunzi, tumekuja kusoma, wazazi wanatutegemea sisi, kwa hiyo tunatakiwa tujikite katika masuala ya masomo yetu, tusijihusishe na vitu vingine ambavyo viko nje ya elimu ambayo tunatakiwa kuipata. Kuna matukio mengi sana yanatokea sasa hivi nchini, matukio ya kubakwa, matukio kwa watoto wa kiume kulawitiwa, matukio ya watoto kupata mimba za utotoni. Sasa usipojikinga na haya mambo utaishia huko, na mwisho wa siku utapoteza masomo yako na utaharibu maisha yako ya baadaye.
Na hapa mkuu wa shule hiyo anaeleza furaha yao.
Sisi yani tumeona ni shukrani sana na tumependelewa mno, kwa sababu wangeweza labda kwenda shule nyingine ya mjini, lakini wakatufikiria sisi Kinyamwezi Sekondari. Kwa kweli tumeona ni furaha sana kwetu na tumewapokea Tunashukuru sana kwa ujio wao na wasichana wamefurahi sana ukizingatia wao pia huwa wanapata shida kweli katika upatikanaji wa hizo taulo za kike. Ukiangalia wasichana wengi wametoka kwenye familia duni, na unakuta mwingine anaweza akapata hedhi na akashindwa kuja shuleni kwa sababu tu hana kitu cha kumuhifadhi. Akitumia kitambaa mara nyingi, na unakuta hedhi inakuja kwa wingi, unakuta kwamba anaogopa kuchafua sketi yake. Kwa hiyo anabaki nyumbani mpaka siku 3 zitakapoisha au atakapomaliza mzunguko wake huo ndio anakuja shuleni. Kwa hiyo hiyo itatufanya watoto sasa waje shuleni na wajue kabisa kwamba shuleni vitu hivi vya kujihifadhi vipo. Na tunamshukuru Mungu kuna vyoo vyetu vya shimo ambavyo anaweza akadumbukiza ile na ikaenda huko kwenye vizuri, na tuseme katika hali ya kuhifadhi hizo taulo baada ya matumizi, kwa kweli hapa shuleni viko salama. Kwa hiyo kwa kweli tunawashukuru sana Kinyamwezi Sekondari.